One Day Yes TV Online. Sisi.
Na wasalimu ndugu wapenzi toka One Day Yes TV, mtangazaji wako ni Fido Mafungo na siku ya mchepuko tunashauri gusa unase. Nyuma ya kamera niko na Uskingi, bila kusahau kabisa ambao wamenizunguka hapa ni mablaza ambao wamedamshi sana kama mnavyowaona, vile vile pia ni wana mitindo.
Mechi hapo safi safi.
Eh bana, vipi blaza?
Safi kwema.
Kama kaa.
Ah, shega una.
Mambo yanaenda.
Kabambe au sio?
Sio umetisha sana.
Eh.
Yeah.
Ah, sijoni brother, si unaelewa tena mazingira nini? Mazingira kidogo ndo nimeelewa brother yani.
Mazingira. Naona kama leo yani mipiga mapigo ya sijui ya Mwanza, sijui ya wapi hiyo. Vipi kwani kulikoni hapa?
Ah, tunaendelea tuna kazi yetu sisi kama sisi tunatuelewa lakini yeah.
Unaposema mna kazi yenu mnamaanisha nini?
Job au designer.
Shobo designer.
Yeah, tunawatangazia kazi wadau ambao kidogo ni wajanja kama sisi hivyo.
Kwa mapigo umetengenezwa wewe mwenyewe blaza?
Of course.
Kweli?
Kuanzia chini hadi juu, sema kiatu wenda hivyo. Kiatu na singlet tu basi.
Ila mapigo mengine yote wewe umetengeneza. Ngoja kwanza mwambie blaza yangu hapa upande wa pili.
Nyama.
Bana blaza vipi?
Safi.
Kama kawa.
Sina cha kusema.
Kama kawa.
Kumuita nani wewe?
Mi JM.
DM.
JM.
JM.
Yes.
Eh bana umetisha sana blaza.
Haina noma.
Vipi mapigo na wewe yametokea hapa hapa camp au?
Kuna baadhi ipo kempu.
Kama
Kama cha juu.
cha juu.
Yes.
Cha juu na cha juu nini ina nili?
Hii hapa t-shirt.
Vipi kuhusu kofia?
Kofia nimetengeneza mwenyewe.
Umetengeneza mwenyewe?
Yes.
Da, aisee umetisha sana blaza. Kwa hapa naona hapa tuko na madesigner wote bwana. Wa blaza vipi?
Ah, barida.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Vipi blaza, umetisha sana, za kupendeza.
Nzuri.
Naona umewaka sana blaza yangu. Vipi kuhusu mapigo?
Haya mapigo tu ni ya kawaida tu. Ni ya kawaida kabisa.
Vipi umedesign hapa hapa camp au?
Amna, sija design kama unavyoona, sija design. Ninunua.
Umenunua?
Eh?
Hivi tukipiga gharama kwanza chini kuja juu kofia kitu kama hicho.
120,000.
120,000. Vipi kuhusu kwanza kofia blaza hapo?
Hizi kofia bei yake ni 25.
25.
Eh.
Kijaka t-shirt nini?
Yeah.
T-shirt nayo
T-shirt hapa hivi ni 25 nayo.
25.
Eh.
Kwa hivyo sijui kitu kama cha 50.
Yeah.
Vipi kuhusu suruali?
Suruali kama jinsi unavyoiona hapa ni 30.
30,000.
Yeah.
Laba
Labda 25 tena.
25.
Yeah.
Sio umetisha sana. Wabatu mzee blaza Byambese Killy, msanii wa Bongo Flava.
Nice.
Kujua vipi na watazamaji wetu kufahamu umetumia gharama shilingi ngapi mavazi yako kwanza juu. Tuje kwenye kaka kananyilia kaka jaketi, suruali na kiatu pia.
Ah, hii hapa si unazielewa zile leso hizi kidogo ni za bukubuku tu. Yeah.
Nini hizi?
Hizi ni leso tu vile vitambaa Amerika.
Leso.
Eh, wanavifahamu kwa jina la Amerika nini, si unaelewa?
America.
Yeah.
Kwa hiyo imechukua gharama shilingi ngapi?
Ah, hii hapa bukubuku hapa nilichukua saba tu, si 7,000.
7.
Ya 7,000. Nikanunua saichi 13.
Hicho kimechukua shilingi ngapi? 300.
13,000.
13,000.
Eh.
Vipi kuhusu kofia?
Kofia si unaona pia? Yaani kuchanganya ati hizi saba hizi ndio zikanipea na kofia.
Ah! Lakini sasa kwa bei ya nani?
Eh.
Bei ya kuuza unatoka shilingi ngapi?
Nini kofia?
Kofia ya
Kofia waga ni 30 bro.
30.
Kusema kweli kabisa.
Da.
Kwema safi kwema.
Sasa kwa mfano mtu akitaka labda kujichanga achukue kofia na aka kananili ka jacket. Ni kama shilingi ngapi?
Anafika kama tu ni kwa 40 hivi.
40.
Ya 40.
Vipi labda kuhusu nani suruali na
Suruali hapa ni Kigoma hichi.
Kigoma?
Ni design yao.
Kigoma ndo nini blaza?
Hujui Kigoma?
Hamna.
Eh, wanaelewa wadau, usiwaze. Ukiuliza atakwambia usiwaze.
Wanao ndo wanaelewa.
Ah, wadau wanaelewa.
Wanawake yani.
Kwa tuseme wote hadi madingi.
Hadi madingi.
Eh, Kigoma.
Kigoma. Imechukua gharama shilingi ngapi suruali na mpaka ikamilike?
Hichi hapa ni 18 hichi.
18,000.
Eh, nikachukua uzi wa 200 tu blaza. Na hapa sijaweka zipu, sinaelewa. Na kamba kiatu changu hichi hapa. Eh, nikaweka tu yani ndio hivyo tu tuseme hiyo 18 tu.
Vipi labda kuhusu ama blaza wengine pembeni, wanafunzi wako au madesigner wenzako?
Eh, madesign wenzangu hawa. Design.
Vipi wewe ndio umewafunza kazi au?
Ya.
Wewe ndio umewafunza kazi?
Wanangu hawa. Eh, wanangu yani.
Sasa mbona kuna kama kwa tofauti kidogo, mmoja amevalia nguo za dukani, wewe ndio umevalia za ambazo umedesign mwenyewe. Kwa nini hao wasivae hivi kama wewe?
Tupo tofauti, kila mtu na akili yake bro. Si unaelewa mazingira ya.
Kila mtu na akili yake.
Sasa
Wewe inamaanisha wewe ndio unapenda kazi sana au
hamna, mimi ndo kidogo waga nakataa sana vitu ambavyo kidogo waga na tuseme wenyewe pia huko kwenye kufanyiziana kazi kifupi yani ya.
wanafanyiziana kazi?
Eh, wenyewe hawajibei sana kwenye kufanya kazi na wafae nani wavae wenyewe hapana.
Kwa wanafanyia wateja then wanakuja kuchukua wanapeleka.
Basi.
Ila wewe unatengeneza unavaa mwenyewe.
Mfano yani watu wanichukulie mimi ati kwa ni mfano, iko ni hivyo bro.
Mfano unachukuliwa kwako.
Unyama yani. Wewe kidogo bro.
Dai, sio umetisha. Umetisha.
Au sio?
Sasa kwa mfano mtu akihitaji bana anahitaji hizi nguo kwa muda huu chap chap, unafanyaje?
Hapa hapa. Nabakije sasa mtupu au?
Basi unauza.
Kuuza vipi brother? Kuuza kwa barabarani hivyo kidogo hakueleweki. Mtu amevaa hivi atanifuata ofisini usiwaze.
Atafuta ofisini.
Yeah.
Vipi labda kuna zingine ambazo sio kama hii ama?
Kuko vingine kabisa, maunyama yapo bro. Yapo mengi sana. Nasema watayaona pia kupitia media ama Facebook, popote pale wataona tu.
Basi wape address yako mashabiki.
Naishi A ya 3 9 kwa 20.
A ya 3 9 kwa 20.
Ila mtu akitaka kunipata kwa namba ni 07 55 24 68 62. Basi.
Ah, fresh sana. Ngoja kwa tumrudie blaza hapa mwanafunzi wako. Eh bana blaza.
Yeah.
Ah, basi Akili hapa amesema kwamba yeye ni mtu ambaye anapendelea kuvaa hizi nguo zake vile vile na design yeye. Vipi labda kuhusu wewe? Maana naona wewe ni designer lakini hutaki promote kazi yako. Kwa nini?
I know designer ni kazi yetu. Na unajua nguo kama na hizi unazivaa from nowhere. Yani ukijisikia tu unavaa. So kwa
Vipi labda inatokana labda na mapenzi ya mtu au?
yeah, inatokana na mapenzi ya mtu maana so kana kwamba wewe ni designer ndio uvaa nguo za kidesigner. Toka kidogo una change. Life is change.
Life is change.
Yeah.
Hivi wewe unapendelea nini sana kwenye maisha yako?
Yani hakunaga kitu ninachopendeleaga sana. Yani chochote kile kitakachojitokeza tu mimi napenda. Yeah.
Chochote kile.
Eh.
Ngoja tumrudie blaza hapa. Oa blaza ambaye umevaa red.
Oh yeah.
Red kofia.
Haina noma.
Vipi labda kuhusu na wewe si designer?
Ndio.
Kwa nini upendi sana kuvaa kazi unazoweza kuzifanya, nguo ambazo umezishona mwenyewe?
Yeah. Mimi cha kwanza naweza nikasema mimi sio msanii wa Bongo Flava hamna.
Ndio?
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili gospel. Sasa kazi ambayo naifanya kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yangu, hapana.
Ndio.
Na huwa sipendelei kuvaa kama watu wengine wanavyovaaga. Mimi navaaga mambo tu ya Ukristo Kristo.
Basi poa. Ngoja tumrudie Blaza Killy. Blaza Killy, neno moja basi kwa mafunzo yetu tazama kupitia One Day TV.
Nawapenda sana. Yasema kila kitu kinaeleweka. Mpenda kupenda si vile? Hivyo tuseme tu hata hivyo kuhusiana na taarifa zangu nyingi sana watakuwa nazipata kupitia One Day Yes TV.
One Day Yes TV.
One Day Yes TV live.
Yeah, taarifa zangu nyingi sana watakuwa nazipata, kwa hiyo wajaribu kuangalia namna gani ya kusubscribe tu. Yeah, ili wanapata taarifa kama hizo pale.
Asante sana ndugu mpenzi kwa kuwa toka mwanzo wa kipindi kipindi. Ulikuwa nami Fido Mafungo na Mesiko mchopo kuchuma karibu sana nasi nyuma ya kamera niko na Uskingi. Bila kusahau kabisa usisahau kusubscribe, kulike na comment hapo chini ili uwakopata video zetu. Ulikuwa nami Fido Mafunguo, ciao.
One Day Yes TV Online. Sisi.